Degree. Na wakati mwingine tulikuwa tukimsumbua sana darasani, anaenda tunamrudisha na maswali, na tukija kwenye maswali kuna vitu vingi sana ameweza kutusaidia. Najua amezungumza vitu vingi, lakini natamani kupata maswali mawili. Kama kuna mtu ana swali lolote tafadhali, kabla tujaenda session nyingine. Kuna mtu ana swali lolote? Kuna kitu unatamani kupata maelekezo zaidi? Swali. Pastor Edison. Naona kwa Pastor Edison kuna mkono mwingine pale nyuma pia. Ndio.
Asante mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama, ninaomba nitibue eneo moja ambalo limekuwa likituchanganya kidogo. Baba amesema kwamba Musa aliupiga mwamba, sio kwamba Mungu alitoa maji kwa sababu Musa alifanya vizuri. Sasa hivi tuna baadhi ya watu wanaabudu katika baadhi ya makanisa, lakini watumishi wa Mungu hawako sahihi na ama hawako sawa, lakini tunaona wengine wanatoa shuhuda, wanasema wamepona, wametumia vifaa vya hivyo hivyo ulivyosema.
Pako.
Lakini sasa tujiulize hawa watu wote kwamba kuna vitu Mungu anafanya wakiwa pale pale watu wanapona, kwa sababu Mungu hawaangalii yule mtumishi aliyoko pale, ama inakuwaje? Kama alivyotoa maji kwa Musa, kwa sababu Musa hakuwa sahihi, lakini bado aliwapa maji.
Alifanya kwa ajili ya watu.
Amen.
Ndio baba, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nitoe nafasi kutokana na ulivyoelewa, ningependa pia nikipata majibu huko.
Amina.
Wacha nijibu swala hilo la maji lilitoka Nigeria.
Ndio.
Kulikuwa na mhubiri wa Mungu alikuwa anaitwa alikuwa ni mwanzilishi wa revival, na Mungu alimtumia na vitu viwili, alikuwa na kijiti na alikuwa na kengele, Babayola, na alikuwa anatumia maji. Lakini wakati huo pale Benin wengi walikuwa wametoka katika sehemu za kichawi, kumaanisha ukienda kwa mchawi lazima unapatiwa kitu, na kuna wakati Mungu kuja anatutumia kwa kiwango chetu, lakini anaanza kujifafanua na kujifunua. Na inasemekana Babayola alitumia maji na watu walipona. Manake katika Benin uchawi ulikuwa juu, na ile ilikuwa tu ni kama point of contact. Wengi wakakuja wakatengeneza kitu inaitwa doctrine ama mafundisho ya kutumia maji.
Fundisha.
Lakini kwa undani kuna wale ambao wanatumia marine spirit, zile nguvu za giza ambazo ziko katika maji, na so wanatumia yale maji kama point of contact. So ukienda katika anga za kipepo unakuta ya kwamba ni rahisi mchawi wa kiwango fulani kutoa mapepo ya kiwango fulani, kwa sababu mapepo yanatii kitu tunaita spiritual rank, ni kama military. Na ndio utakuta ya kwamba wakati Kristo anasema tumeketi juu ya principalities, powers, ni kwa sababu ya pale ambapo tumeketi ndio tuna uwezo wa kuambia pepo litoke, kwa sababu pepo huwa inaheshimu rank ama mamlaka ambayo Kristo amekupatia.
Toka. Mamlaka. Ndani.
Lakini pia katika uchawi watu wana rank tofauti. Kwa hivyo naweza endea nguvu kwa mchawi fulani na niambie ili jambo hili liweze kutimia lazima maji kama point of contact, na unapotumia maji una introduce nguvu fulani za giza na unaweza endelea na kafara zako. Kwa hivyo kuna wale haswa ni uchawi wameleta. Na kwa nyumba ya mchawi pia kuna kuanga na results. Watu wanakuja na wanasema nilienda pale kwa daktari na nikasaidika.
Matokeo.
Kwa sababu pia katika anga ya kipepo kile ambacho mtu hufanya ni mapepo unayahonga. Na mapepo yako na ranks. Kuna pepo ya wisdom, kuna pepo ya ushawishi, kuna pepo ya vita. Ndio maana mchawi ukuuliza unataka nikusaidie vipi? Unasema nahitaji fedha. Anajua pepo ambayo atakayoita. Na kila pepo iko na kafara fulani, dhabihu fulani, na ndio maana atakwambia kwa kazi hii toa fedha hizi na utoe kafara fulani, kwa sababu ili niweze kusummon hiyo pepo niweze kusaidia.
Ikuletee fedha.
Na ndio maana watu ambao walienda kwa wachawi wengi walifungua, kuna kitu wameguza, upon this rock I'll build my church, and the Gates, malango ya kuzimu.
Attention.
Kumaanisha uchawi ni njia mojawapo ambayo inafungua malango ya kuzimu. Na ni vizuri kujua pepo haikufi, lakini binadamu anakufa. Na ndio maana sasa tunapokuja kanisani tunafanya kitu inaitwa deliverance from generational patterns. Manake babu anaweza kuwa alifungua mlango na hayo mapepo yanagandamiza familia mzima. Watoto wanazaliwa innocent, wasipookoka wanakuta kuna umaskini fulani wa kipepo. Manake pepo ziko hapo na ziko hapo legally, mtu alifungua mlango. So kuna watumishi wa Mungu wanajua ni nini wanafanya, na wengi utakuta hawafundishi neno.
Ndio.
Ibada mzima ni kutoa mapepo.
Ndio.
So unakuta the greatest deliverance is you deliver the word and the word will deliver the people. Atunapowafundisha watu neno, neno linaanza kuwakomboa watu.
Neno. Ndio.
Na ndio maana maandiko yanasema test every spirit.
Jaribu kila roho.
Unakumbuka Paulo, yule mama alimwambia ukweli.
Jaribuni. Ndio.
Alimwambia hawa ni watumishi wa Mungu. Kumaanisha alisema ukweli, lakini hakuwa na roho wa kweli.
Ndio.
Kumaanisha shida sio results, shida ni msingi wa results. Na ndio hapo sasa kama walokole, kwa sababu tuna roho, mtu anaweza fanyiwa muujiza lakini ndani ya moyo wako ukwazike.
Sio shida matokeo. Ndio.
Na kuna muujiza unaweza tendeka ndani ya moyo wako uanze kulia. Manake spirit yako ina bear witness. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Ndashuhudia.
So tujiepushe na wachawi juu ya madhabahu, na ni wengi, na sio Tanzania pekee, hata Kenya.
Ndio. Ndio. Kwa Edson, si kwamba kila mtu anaenda kwa mtumishi wa Mungu vitu vinafanyika. Labda niseme mfano. Kuna mfano mmoja ambao tulipata kama miezi mitatu minne iliyopita ya mtumishi wa Mungu wa kike, sio mtumishi wa Mungu, mama mmoja ambaye anajiita mtumishi wa Mungu. Na alikuwa anatoa clip mbalimbali na rekodi. Mmoja wapo mimi niliona akisema kwamba kimoji binti mmoja ambaye anasema yeye anasema ni mtumishi wa Mungu huyo mama. Lakini akawa anasema yule binti kwamba anamuuliza, ehe, ulienda wapi na wapi kuombewa? Akasema nilienda makanisa yote ya kilokole. Ehe, ulipona? Hapana, sikupona. Ehe, ulienda wapi? Niliombea kwa Yesu. Yesu alikusaidia? Hapana, kunisaidia. Ikawaje nilipokuja kwako? Ikawaje mimi ulivyoniombea nikapona? Sasa kwa sababu amepona tuseme kwamba ni Yesu amefanya. Lakini katika clip anakiri kabisa kwamba niliombea kwa jina la Yesu sikufanyaje? Na sikupona. Lakini nilipokuja kwako Zumaridi nikafanyaje? Nikapona. Umeelewa? Sasa kuna vitu ambavyo vingi sana vinafichika. Tunafahamu vipi mtumishi wa Mungu amesema kwamba wakati mwingine tunafahamu mtu ni mtumishi wa Mungu sahihi kwanza kupitia neno. Kwamba anafundisha watu neno. Je, anafundisha watu kujisimamia? Haiwi kitu kama hicho, lakini tunaangalia maisha yake pia. Ni mtu amenyoka? Kwa sababu ukiangalia watumishi kweli vitu vingi vinafanyika. Ukiangalia historia na mambo maisha wanaoishi, ukiangalia hauoni uungu kabisa. Hauoni. Skendo ni nyingi, mambo ni mengi, utapeli ni mwingi, lakini akisema vitu vinafanyika. Mtumishi wa Mungu anasema sahihi kwamba kuna vitu vingi vinafanyika, lakini si kwa nguvu ya Mungu. Na ukitaka kujua hicho, kama uko vizuri na Roho Mtakatifu, hata mtu anashuhudia unasikia ndani kutibukwa. Ni kweli huyu amepona, lakini mbona nasikia yaani usikii, yani nikwambie kitu usikii. Lakini kama mtumishi wa Mungu kweli unaangalia tu kwa TV, una feel kuwa connected. Unasikia machozi kama unasikia kububujika ndani, unahisi kuna kitu kweli ni kitu cha kimungu. Amina. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tusichanganyikiwe. Kwanza kusema labda nikifanya hivi nitafanya, na wengine hao wakubwa hata wanashawishi watu. Mchungaji wetu mmoja hapa katikati kwa kipindi hapa cha wachungaji akasema kuna mchungaji kabisa mmoja akafuata akamwambia hivi utajaza kanisa mpaka uanze kufanya hivi vitu. Ukianza kufanya hivi vitu utafanyaje? Ndio utatoboa. Si kweli. Hatutungi kusanyiko. Amina. Mtumishi wa Mungu, karibu tena swali.
Nilikuwa tu naomba kidogo kwa dakika mbili nijazie hapa kwenye hili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri moja kati ya maandiko yanayosumbua watu ni baadhi ya yale maandiko ambayo katika Biblia vitu viliwahi kutumika. Mfano kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume vitambaa viliwahi kuchukuliwa vikapelekwa kwa wagonjwa, wagonjwa wakapona.
Ndio.
Lakini pia Yesu aliwahi kutumia matope, akapaka kipofu mmoja kwenye macho, akamwambia kanawe birikani, akaenda kanawa akaona.
Ndio.
Elisha kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili alitumia chumvi, akachukua chumvi akaitupa kwenye maji ambayo yalikuwa ni mapooza, yale maji yakaponyeka. Kwa ujumla ni kwamba matumizi ya vitu si dhambi, isipokuwa inaweza ikawa ni ufunuo ambao Roho Mtakatifu anaweza kauleta kwa mtu kwa wakati fulani kwa lengo la kutoa mtu kwenye shida fulani, lakini baada ya hapo hicho kitu hakipaswi kujenga mazoea.
Ndio. Fundisho. Oh, yeah.
Amina. Na hakipaswi kujenga mazoea kwa sababu maandiko yanasema hatujakombolewa kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya Yesu.
Alibekavyo ya Yesu.
Maandiko mengine yanasema kwa kupigwa kwa Yesu tuliponywa. Maana yake anachozungumza kwa habari ya kupigwa kwa Yesu tuliponywa, anamaanisha kwa habari ya kazi ya msalaba.
Ndio.
Anachomaanisha ni kwamba hatupaswi kuishi katika kuwa na msingi wa kutegemea vitu. Tunapaswa kuwa na msingi kwa kutazama neno la Mungu, lakini kuwa na msingi pia wa kutazama kazi ya Yesu iliyofanyika pale msalabani, na sio kwenye kutazama vitu na kuishi kwa kutegemea vitu.
Amen.
Hilo ni jambo la muhimu sana, na nafikiri mama amezungumza vizuri kwamba kutambua kanisa la kweli, kanisa ambalo hawajengei watu msingi kwenye neno, kiuhakika hilo kanisa si la Mungu, kwa sababu kitakachotufungua na kutuponya ni kuwa na ufahamu katika neno la Mungu. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Amen.
Kwa usipokuwa na maarifa lazima utaingia kwenye mitego ya kishetani tu kivyovyote vile.
Amina.
Amen.
Jana baba alizungumza vizuri sana, akasema kinachofanyika ni kwamba unaumwa kichwa, unatamani kupona, kunywa paracetamol, lakini baada ya kunywa paracetamol ingie ndani ikusaidie, unaitwanga unaweka kwenye maji afu unaoga. Umeshaona? Unaoga. Haitakusaidia. Sasa ninachofanya, mtu anapotaka kuponwa na muujiza ukae, atakiwa anywe paracetamol iingie ndani, ambayo ni neno la Kristo. Likiingia ndani akifahamu ile kweli, inamweka huru. Lakini hatuogi paracetamol, tunakunywa paracetamol. Amina. Kwa hatuogi Roho Mtakatifu, hatunawi Roho Mtakatifu, hatunyunyizii Roho Mtakatifu. Amina. Lakini kuna kitu nitamani sana Pastor T azungumze. Jana usiku alikuwa anazungumza sana kwa habari ya baba, na baba amezungumza sana kwa habari ya baba. Pastor T, natamani uongee dakika moja kwa habari ya baba. Jana kuna kitu alikuwa anazungumza kizuri sana pale ofisini. Kumekuwa na changamoto sana, sijui nchi nyingine kiko Tanzania, wakipinga sana kwa habari ya baba, kwamba hakuna baba, usimuite mtu yote baba duniani isipokuwa baba wa mbinguni. Unaweza kutuambia kitu kwa dakika moja, alafu nimkaribishe Bishop Kiriahama aendelee na session nyingine. Amina.
Ya kwamba ni kusema ni vizuri walimu wa maandiko wako hapa. Kuna kitu inaitangwa context na content. Hiyo ni kumaanisha kwamba lile andiko kabla ulisome ilikuwa ni mjadala upi ambao unaendelea, na baada ya hilo andiko ni nini kingine kilichosemwa ili uweze kuelewa lile andiko.
Ndio.
Maandiko yanasema ni kweli haufai kumuita mtu yoyote baba. Kristo alikuwa anaongea na nani na kwa nini alikuwa ananena? Alikuwa anaongea na Mafarisayo na kuna jambo ambalo alikuwa ananena pale. Tukiangalia maandiko kutoka mwanzo ni mambo ya baba na mwana. Tunapoingia hata katika Malachi ni hadithi ya baba vile watakavyo husishwa pamoja na wana.
Na mwana.
Tukiingia katika Mwanzo Matthew, tunapoingia katika Injili tunaona mwana ambaye ni Kristo na tunaona baba.
Mathayo.
Kitabu ama maandiko ni hadithi ya baba na mwana.
Na mwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na jambo ambalo Kristo alikuja kufanya, kwa kimombo tunaita alikuja kudemonstrate sonship. Hiyo ni jambo ambalo Kristo alikuja kutuonyesha. Mimi nina baba anaitwa Apostle David Juma, na sijamfuata mtu, nimefuata neema iliyoachiliwa ndani yake.
Yes. Amina.
So kwa ukweli ni kwamba wakati maandiko yaliandikwa katika Waefeso 5, maandiko inasema ya kwamba and he gave some, kumaanisha ni Mungu aliyechagua. Hawa ni mitume, hawa ni manabii, hawa ni hawa, na ndani ya yule baba kuna neema iliyoachiliwa.
Ndio.
Yule baba anaweza kuwa na kitu tunaita personal weakness, lakini natoa huo udhaifu, kile ninachofuata ni neema.
Udhaifu binafsi. Neema.
Manake neema ile ndio inayoniinua. Na mimi mwenyewe nakumbuka wakati nilikuwa naombewa kuanza huduma, niliombewa na baba wangu wa kiroho, na wakati huo baba wake wa kiroho alikuwa. Kwa hivyo niliombewa na mababa wawili, na baada ya miaka 3 tuko na kanisa la zaidi watu 1000, na tuko na kanisa ambalo linaguza ulimwengu mzima. Na katika lile kuna makanisa zaidi ya 52 chini ya huyu baba. Lakini kuna nabii mmoja aliniuliza, ushaiuliza baba yako ni nini aliona ndani ya makanisa ya Life Church, ama wewe unajenga kitu chako? Na akaniambia Daudi aliandika kuhusu Watu ambao wanaitwa the mighty men of David, not of God, walikuwa ni watu wa Daudi.
Watu wakuu wa Daudi
Na kuna watatu ambao waliandika kuhusu, manake wale watatu walienda zaidi na wakachukua shauku la moyo wa baba yao.
zaidi ya baba yao.
Hakutangaza, alisema nahisi ningekunywa maji ya malango.
Ndio.
Wakasema lazima tuende, na wakasema wakaingia katika majeshi wakaleta maji.
Twende tukaleta jeshi.
Wakati Daudi anaandika anasema hawa watatu ni mashujaa, wote walipigana, lakini hawa watatu kwa nini walikuwa karibu sana na baba? Walikuwa wanasikia heartbeat. Na baada ya ile commissioning kwa makanisa yote ya Life Church, kanisa ambayo tuna pastor ndio kanisa ambayo imeinuka, na si kwa sababu ya pale ambapo tulipo, si kwa sababu ya location, si kwa sababu ati baba alitupatia hela, ni kwa sababu ya kuheshimu neema ambayo ilitunenea, na neema hiyo inatupigania. Na wakati niliingia katika mji ule, nilipata mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na kitu tunaita orphan spirit. Na orphan spirit ni roho ya jangwa, na jangwa hakuna kitu kinamea.
Ndio.
Na nikampata na orphan spirit miaka 10 hakuwa amepita zaidi ya watu 30. Manake si experience ya miaka, ni neema fulani inanena.
Ndio. Ndio.
Na neema hiyo inaponena, vita neema hiyo imepigana, hautapigana.
Amen.
Na hii ni baadhi ya kitu tunaita apostolic teachings. Ndio maana Paulo alimlea Timotheo na anamuita Timotheo mwanangu, na anasema mwanangu, na ndio maana alimwandikia kitabu cha Timotheo kama baba akitoa ushawishi.
Ndio.
Ndio maana Titus ameandikiwa kama baba akitoa ushawishi, kumaanisha huduma sio moto pekee, huduma sio miujiza, huduma ni watu kufanya kazi na wengine na kukubali kuna neema zimeachiliwa, na neema hizo hazifai kwenda katika tuitaje, katika grave, makaburi.
Ndio. Ndio. Kaburi.
Manake, na nitamaliza na hii, ilikuwa ni Benny Hinn alikuwa anaombea uponyaji, akauliza Mungu, nguvu hizi ziko wapi? Mungu akamwambia nguvu hizi nimeachilia ziko na watu. Na Mungu akamconnect na Kathryn Kuhlman. Na baada ya kuachiliwa na kuwekelewa mikono, Paulo anasema kuna vitu tuliachilia. Mikono ya hawa wazee si mikono kama yetu. Hii mikono inaweza achiliwa na kitu kiachiliwe. Na ndio maana wakasema baada ya kukutana na Kathryn Kuhlman, huduma ya uponyaji ikaanza. Si baada ya kufunga siku 100.
Ndio.
Manake kile alikuwa anatafuta kilikuwa ndani ya watu.
Ndani ya mto.
Na ndio maana utakuta Elisha wakati alikufa, mafuta hayakukufa.
Ndio.
Walimrusha mtu amekufa akafufuka.
Mtu alikufa.
Manake men can die but anointing don't die.
Ndio. Aifi. Ndio.
Lakini ni vizuri kuelewa, wakati Elisha aliuliza Elijah, ni nini unataka? Akamwambia a double portion.
Ndio.
Kile alikuwa anaitisha ni urithi wa firstborn.
Ndio.
Alimwambia kile umeitisha ni kigumu.
Ndio.
Manake mababa hawatafanya mafuta ambayo wamefanyia kazi zaidi ya miaka 30 yakae ni kama tu ni kitu cha kuwekelea mikono na kuachilia. Kuna kutembea, mtatembea.
Ndio.
Kuna sehemu mtaenda, lakini anapima moyo wako.
Ndio. Ndio.
Anasema huyu ni Gehazi, huyu amekujia marupurupu, ameona anaendesha gari kubwa, huyu amekujia magari, huyu hakuna kitu cha Mungu anataka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana Elisha alipitishwa hatua 4.
Ndio.
Walipitia Jericho, kuta zingeanguka, lakini walianzia na Gilgal. Gilgal ni pale Joshua alicircumcise.
Alitailiwa.
Hatua ya kwanza ni tohara. Na tohara lazima ukuje na uchi wako. Hakuna mtu ingia tohara na suti.
Oh.
Lazima usimame mbele ya Baba na uchi, umwambie ndio huyu mimi, vidonda ndio hivi, mashida ndio haya.
Vile ulivyo. Ndio mimi sasa. Ndio mimi sasa. Ndio.
Na maandiko yanasema Joshua aliambiwa flint knife, enda uchukue visu vilivyojaa makali.
Ndio.
Na kwa sababu baba anajua tohara ni lazima, hata ukilia lazima kupitie, lazima kisu ikate.
Apiti.
Lakini wengi wakati wa tohara ndio wanatoroka, wanatafuta.
Watake. Ndio.
Maandiko anasema usimuite mtu baba kwa sababu aliona kisu cha tohara.
Baba.
Haleluya. Lakini kabla Kabla baba aachilie alichobeba, na ni vizuri uelewe, hakuacha kitambaa.
Ndio. Ndio.
Hakuacha kitambaa. Mafuta ama upako uliokuwa juu ya Elisha ilikuwa inaitwa horses of chariots. Kile kilichoanguka ni kitambaa cha maombi.
Ah, okay.
Hiyo ndo inaitwa talit. Manake hata uwekelewe mikono na hauna huduma ya maombi, ni mikono tu.
Ndio.
Kwa hivyo aliachilia huduma ya maombi na akaachilia kitu inaitwa chariots of fire. Ndio maana alimwambia utakapoona nikienda utaona kile nimebeba, manake hakitaenda na mimi.
Nikienda. Ndio. Ndio.
Na ndio maana wakati Elisha alikuwa anakufa, Hezekiah alisema, my father, my father, behold the chariots.
My father, babangu, babangu.
Na chariot ni kitu ina represent territorial anointing. Manake territory haichukuliwi na mishale, inachukuliwa na chariots. Na ndio maana kile Elisha alikuwa amebeba kilikuwa cha mataifa. Na ndio maana wakati alizungukwa na maadui aliambia Mungu, fungua macho ili huyu mfanyakazi aone mafuta yanayomfunika.
Fungua macho. Aone.
Na maandiko yanasema chariots zilikuwa zimemzunguka, hazikutoka mbinguni. Hiyo ndo ilikuwa cover ya Elisha.
Siku zote.
Kumaanisha tunaweza kuwa tunatembea na mtu na hatujui nini amebeba.
Ndio.
Lakini lazima uelewe, alisema open the eyes of the servant, hakuwa son.
Fungua macho.
Manake baba ajidhihirishi kwa wafanyikazi, baba anajidhihirisha kwa wana.
Ah, kwa wana.
Wafanyikazi wanapeangwa wages, wana wanapewa inheritance. Na utakuta vita ya mwana mpotevu ilikuwa ni vita ya utumwa.
Ah. Ndio.
Manake hakurudi kama mwana, alirudi kama servant.
Ndio.
Na wengi wanakuazika kwa sababu walikuja kama servants, hawakukuja kama sons.
Ndio.
Wameosha kanisa mwaka mzima, wanasema watu wanalipwa, watu wamewekwa kwa mishahara, mimi mbona silipwi?
Ndilipo.
Servants are given wages, lakini sons are given inheritance.
Ndio. Watumishi wanalipwa. Wana wanapewa urithi.
Ndio maana unajua baba akiinuka tumeinuka, manake urithi ni wetu tunaounda.
Ndio. Kabisa.
Na kuna level ambazo kanisa iwezi ingia.
Ndio.
Na ndio maana utakuta Nigeria sasa wanajenga makanisa ya 100,000. Manake baba wa huko Idahosa aliinua wana, na wale wana wanafanya zaidi ya baba. Saizi wana wa David Oyedepo, mmoja anaitwa Paul Enenche, ako na kanisa kubwa kuliko baba.
Baba mtu.
Saizi ndio baba anatengeneza. Na huyo Paul Enenche akipatana na babake wa kiroho anakuanga chini ya magoti akimwambia baba, manake kile ninachoendesha, umaarufu ninaopata umetokana na bloodline ya neema ulionipa. Haimaanishi ninapoinuliwa naacha kumuona kama baba. Manake hata baba wako wa kawaida anaweza kuwa hana kile ulicho nacho, lakini baba si baba kwa sababu ya ufanisi.
Ndio. Kabisa. Ndiba. Kwa sababu.
Baba ni baba kwa sababu ya neema.
Kwa sababu. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na furaha ya baba ni wana wakiinuka kumliko.
Yoyote. Ndio.
Hata kwa kawaida nitafurahi mtoto wangu akifanikiwa kuniliko.
Kabisa, kabisa.
Na hata kwa kiroho baba anafurahi anapoona wana wanafanya mambo hangefanya.
Ndio. Watoto.
Na ndio maana upendo unaingia.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo unahitaji baba utoke kwa roho ya jangwa. Jangwa hakuna matunda. Na huu ni uhusiano. Ndio maana ni baba na mwana, ni uhusiano, it's a relationship.
Ndio.
Mara nyingi kuna wakati baba alinipeleka South Africa, nilingoja nifungulie maandiko nitolee ufunuo, lakini alikuwa anauliza unaendeleaje? Mke ako aje? Mnapanga kupanga watoto wangapi? Nashindwa, baba niachilie maufunuo. Lakini akaniambia kama hatuwezi kuwa na uhusiano, hata hizo ufunuo hazitakusaidia.
Hautazipokea.
So it's a relationship. It's a relationship.
Amen. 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 Unaweza kuongeza makofi yako kwa Yesu. Amen. Kama huna baba, alafu kuna kitu Bishop Donald na Bishop Kiremba walinifundisha, akasema baba hutafuti, baba analetwa kwako. Wakati mwingine tunaona watu waliofanikiwa tunasema huyu atakuwa baba yangu huyo. Unaanza kutuma sadaka, unaanza kujipeleka. Nikwambie kitu, umeangalia kwa macho na anaweza sio baba mzuri kwako. Kuna watu wanafunga safari kwenda Botswana, kuna watu wanafunga safari kwenda Nigeria, kwenda kujiunganisha na mababa. Nataka wewe baba yangu, umezingua.
Yaani inawezekana babako yuko hapa hapa Kibororoni au sijui Machame kule. Yupo kule. Yaani lakini anakufuatilia yeye mwenyewe. Anajua hapa mtoto hapana. Huyo ndo baba. Amina. Usitafute wale wanaonekana kwenye TV, hawatakusaidia. Ukamwacha baba yako ambaye unajua huyu anaweza kuwa baba kwangu, unamwacha unatafuta wale mastaa. Hawatakusaidia, wako busy sana. Na ukijipeleka hivyo hataweza, kwa sababu hana neema ya kukusaidia. Amina. Jamani, haya mambo yanatusaidia sana. Haya mambo yanatueleza sana. Amina. Namshukuru.